Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Pamekucha vema kabisa hapa katika jiji la Dar es Salaam, naamini kabisa na maeneo mengine hali ni nzuri kabisa. Hivi sasa ni wasaa wa mapitio magazeti na niko hapa na Rehema Salim. Nimeshazoea kuniona nikiwa na Beti pamoja na Sofia Kilumanga, lakini leo niko na Rehema Salim. Rehema Salim, karibu sana.
Asante, habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi.
Salama tu.
Pamekucha?
Kumekucha, tumeanza wiki baada ya kuwa na wiki ngumu, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea sasa.
Tumeanza wiki yenye majonzi ya. Mambo yameisha. Mambo yameisha. Sabasaba imekwisha.
Sabasaba imekwisha nayo.
Ilikuwa inakusha lini? Tarehe 13.
13. Kwa natumai lakini wiki iliyopita ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini natumaini pia kwa Sabasaba watu wamejifunza mengi, wametumia maonyesho ipasavyo, wamepata mawasiliano kutoka katika makampuni mengine, wamebadilishana mawasiliano.
Wiki nzima ulikuwa kule. Badilishana mawasiliano.
Kwa hiyo tuangalie kinachofuata sasa. Tunasubiri nane nane.
Mwaka huu palikuwa pana jipya lipi katika Sabasaba mwaka huu?
Kulikuwa kuna makampuni mengine, kuna nchi ambazo ziliongezeka zaidi, makampuni yameongezeka zaidi, teknolojia mpya zaidi, watu wametambua maonyesho sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa tunajua Sabasaba unaenda unanunua tu shopping nini na nini. Lakini sasa yale maonyesho sasa hivi tushajua maana ya maonyesho ni nini.
Kwamba
Tunaenda kupata mawasiliano na uzoefu kutoka kwa wenzetu. Umeona? Kwa hiyo at least kidogo kwa mwaka huu yale mambo ya kwenda nini nini shopping yamepungua kidogo.
Mpungua.
Tumeanza kuelewa maana ya maonyesho ya Sabasaba.
Sasa mkutano wa SADC unakuja, unafahamu?
Unakuja nafahamu. Kwa hiyo ndio hivyo tena tunaingia katika awamu nyingine.
Kuna fursa gani? Hebu tuambie.
Fursa ni nyingi tu katika SADC, hasa nikiangalia tu hapa kwenye gazeti kwanza la Uhuru ambalo ndo habari yetu kubwa, inaonyesha fursa kibao tajiri SADC. Watanzania wameshaanza kuchangamkia fursa mbalimbali kutoka kuna utalii, kuna nini. Kwa hiyo ndo nafasi sasa kwa Watanzania tuanze kuchangamkia fursa kama hizo zinazojitokeza kwenye SADC.
Kabisa, hakika kabisa tutafurahia. Mkutano wenyewe unatarajiwa kuanza mwezi wa 8.
Na tukiangalia hapa katika magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la Uhuru sasa.
Kwanza una magazeti gani?
Nina Uhuru, nina Bingwa na Habari Leo.
Habari Leo, gwiji la habari. Sasa mwenzako mimi hapa na gazeti la Mwananchi, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na Mwanaspoti.
Sawa.
Haya.
Tukianza na gazeti la Uhuru, habari ambayo imechukua nafasi ni hiyo Jamali Hashim ambaye ameniuliza asubuhi kuhusu fursa zilizopo katika SADC, ambapo tunaambia Watanzania wametakiwa kuzichangamkia. Kuna kampuni za Bakhresa, Mo Dewji, Dangote zimeshajitosa mapema.
Oh.
Ndio hizo zinatakiwa kutumia fursa. Kwa sasa kuna fursa nyingi tu ambazo pia tunatakiwa tuziangalie, ambapo bidhaa za Tanzania, mauzo ya nje katika SADC pia yataongezeka kuwa juu zaidi ukilinganisha na hapo zamani.
Kutumia fursa.
Kuna tofauti ya dola za Kimarekani hizo milioni 445 kwa mwaka 2017 kutoka milioni 300. Unaona hizi ni ripoti ambazo zinatolewa katika maandalizi ya mkutano huu wa SADC. Hii ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti la Uhuru. Kuna habari nyingine ambayo inasema samaki wenye sumu wanaswa.
Sawa sawa.
Shehena ya samaki waliohifadhiwa kwa sumu ya kuoshea mifugo imeshtukiwa na kunaswa. Makamba atetea ustawi mto Rufiji, na undani wa tuzo za TCRA kwa watoa huduma za mawasiliano. Mtatiro asimulia mshtuko kuteuliwa na rais. Hizi ni habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele. Lakini tukiangalia ukurasa wa mwisho kuna habari ambayo inasema Kalengo, Balinya, Shikalo wapewa dakika 270 Yanga, na Pogba agoma, Boko asema kambi yao South kusuka au kunyoa. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo.
Nikamate gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Makamba Kinana waliamsha dude, Mwananchi amuuliza Lugola utekaji. Tundu Lissu apotezea mchakato wa kumpata mrithi wake jimboni. Safari mpya za treni Moro zawafikirisha wamiliki wa mabasi. Usajili mashirika asasi za sasa ndani ya dakika 15 tu. Hatimaye Dr. Mukiwa afunguka katika kanisa lake. Wadau washtushwa kuondolewa bosi benki ya TIB. Haya. Trump avunja mkataba wa nyuklia kumkera Obama. Mkwasa aitingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Na habari picha ni waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola Akiandika swali la mkazi wa mji mdogo wa Kisorya, jimbo la Mwibara, wilayani Bunda, Mnyaga Semba, alipokuwa anamuuliza waziri huyo kuhusu matukio ya kupotea na kutekwa watu nchini katika mkutano ya hadhara, wakati akisikiliza kero za wananchi na kujadiliana miradi mbalimbali ya maendeleo ya jimbo hilo. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Mkwasa atingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Wa Brazil Simba Sport Club wajipigia chapuo. Na habari picha katika ukurasa huu wa mwisho ni mchezaji wa Yanga Maybin Kalengo akiwania mpira na Mustafa Suleimani katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika mkoani Morogoro jana kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyopangwa kuanza Agosti 23. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake huu hapa.
Haya, nikishika gazeti la Bingwa, habari ambayo imechukua nafasi ni Kahata apewa kazi maalum ndiyo iliyoitesa Yanga kwa muda mrefu. Utabiri wa Bingwa kwa ajibu wa timia. Shikalo wapanda chati Kenya, Yanga utamu mtupu, Boko kwa Wabrazil hawa watakoma. Moroko amrithi Mayanga mbao, na Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Bingwa. Ukurasa wa mwisho, Zidane apata pigo arudi Ufaransa, wamekubali. Ni habari ambayo pia imechukua nafasi katika gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mwisho.
Na sasa nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni samaki waliohifadhiwa kwa sumu ya kupe wakamatwa, walikuwa wakisafirishwa kwenda kwa walaji. Wataalamu wa afya waeleza madhara ya sumu. Waziri DPP washangaa watu wazima watoto kuchanganywa magerezani. Sababu za kuondolewa kigogo TIB zabainika. Na habari picha ni msako wa majini, askari polisi kikosi cha majini wakiwa katika msako wa wahalifu Ziwa Victoria baada ya kuibuka wimbi la watekaji wavuvi na kuwapora vitu mbalimbali zikiwemo boti, injini, pesa na kufanya mauaji. UVCCM yatamba kumpa kura za heshima JPM, Pogba kupewa unahodha Man United. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, Kahata abeba uchawi wa Okwi Kichuya Simba. Moroko arithi mikoba ya Manyanga Mbao FC. Na Asamoah Gyan kustaafu soka. Kocha wa Simba Patrick akizungumza na wachezaji wa timu hiyo wakati wa semina na benchi la ufundi iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Habari picha katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nikimalizia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari ambayo imechukua nafasi kubwa katika ukurasa wa mbele ni makaburi Dar yajaa, makaburi ya Tegeta, Mbweni, Mivumoni, Mabwepande, watu hawaendi kuzika maeneo hayo wakidai ni mbali. Ni habari ambayo imechukua nafasi. Na kilichomponza bosi wa TIB kutenguliwa na BOT ni hiki hapa. Polisi 6 kuburuzwa kortini kwa kuomba rushwa kikongwe miaka 95. Mtatiro asema uteuzi wake ni sauti ya Mungu. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho, Kamusoko Tambwe kupamba wiki ya Mwananchi Taifa. Kakolanya afunguka makubwa. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mwisho katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Nikamate gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Senegal yatinga fainali baada ya miaka 17, ajibu nimefuata mataji Simba, alichokisema kuhusu Yanga kinasikitisha, mastaa Simba wakerwa pia kuelekea wakwea pipa kuelekea South. Combination tatu hatari za ushambuliaji za sukwa Yanga, Sonso Metacha wavamia kambini usiku mnene Yanga. Senegal yatinga fainali baada ya miaka 17. Kahata kwa Simba hii Yanga watasubiri. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Maguire aomba kuondoka Leicester.
Senegal yatinga fainali baada ya miaka 17. Griezmann, Barcelona ni timu ya makombe. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Na sasa nihitimishe na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lenyewe ni la michezo, halikadhalika Simba watamba tukirudi mtakoma. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, na pakiwa na picha tofauti tofauti za wachezaji wa Simba walipokuwa katika kikao maalum, wakionyesha wakiwa na mazungumzo maalum hayo. Mo Dewji Mkwabi mambo freshi, Yanga moto, tunazidi kuiva, nyota wa Yanga kujifua kwenye kambi yao ya mazoezi iliyopo mjini Morogoro. Nyuma chuma, mbele wembe. Simkoko afichua siri nzito ya ubingwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, naondoka Maguire aing'akia Leicester City. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu. Nilikuwa na gazeti hilo la Mwanaspoti, gazeti la Champion, gazeti la Mtanzania pamoja na gazeti la Mwananchi asubuhi hii.
Na mimi nilikuwa na gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo pamoja na Bingwa kwa asubuhi ya leo.
Tunahitimisha mapitio ya magazeti. Muda mfupi unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada, na kwa hivi sasa Rema Salum atapumzika ili kuweza kusimamia shughuli nyingine kuhakikisha basi matangazo haya yanakujia vyema kabisa asubuhi hii. Asante sana.
Nakushukuru sana Rema.
Asante sana. Shukran.